Hii haihitaji polisi.
Kwisha.
Hii biashara yangu mimi na wewe.
Mnavaa kama mpo kanisani.
Hamjui kimetuleta nini hapa? Eh?
Wazazi wako wapo au hawapo?
Huenda wao ndio sababu ya mimi kuwepo hapa.
Lazima ujisikie vibaya.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh, oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Mama, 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 na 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 na. Ae, ae, nyuma ya kifo. Ae, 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 ae.
Leila, eh?
Yeah.
Leila, una muda gani kule?
Miaka 4.
Miaka 4. Mko wangapi pale?
Idadi huwa haisabiriki kwa sababu madam kila siku analeta mabinti na wengine anawatoa kuwapeleka nje ya nchi.
Wewe una umri gani?
Kaka, tutalala au utaendelea kunihoji maswali?
I'm not here for business that you think. Mimi sikuja kwa sababu ya mapenzi. Yeah.
Kumbe
nahitaji unijibu maswali yangu kwa ushirikiano mzuri sana. Nitakachokwambia nijibu, alafu usinidanganye. Na kufanya hivyo tu kutakupa advantage. Unaweza ukawa rafiki yangu mzuri sana. Na unaweza ukapata pesa nyingi sana mbali ya pesa ambayo nimelipa kule kwenu, kwa sababu sikufika pale, lakini nimelipa pesa nyingi sana kuwa na wewe. Kama utojali, nijibu maswali yangu then nitaondoka, nitakuacha hapa.
Okay.
Achana miaka. Huyo bosi wenu mbali ya kuuza mabinti anafanya shughuli gani nyingine?
Anadili na madawa ya kulevya.
Then
pia huwa anapokea oda za mauaji. Na isitoshe Huwa anatumia mabinti yao wao kwenda kuua watu wanaotakiwa kuuawa.
Umewahi kuua?
Yeah.
Amala, mwenzio sielewi kabisa maisha yanavyoenda.
Unamaanisha nini Jacqueline?
Yaani huwezi amini, mwenzio mume wangu halali ndani, akirudi kachoka, hataki hata kuguswa.
Rafiki yangu, mimi na wewe hatujapishana sana. Unajua mimi mume wangu amekuwa ni mtu wa safari. Mara leo yuko Singida, mara yuko Dodoma, utamsikia yuko Tabora, sijui Mwanza. Cha ajabu sioni hata mume wangu anapoondoka na mzigo ili nijue kwamba anafanya biashara gani.
Shoga yangu, cha kufanya hapo inabidi ufanye uchunguzi ili ujue mume wako anafanya biashara gani. Usije ukawa unaishi na jambazi ndani bila hata wewe kujua.
Mimi sioni sababu yoyote ya kumfuatilia kwa sababu mahitaji yote muhimu nayapata na huduma zote za ndani nazipata.
Kuna umuhimu lakini wa kumchunguza.
Vipi wewe lakini umeamuaje kuhusu shemeji? Lazima mchunguze shoga yangu. Huenda mwenzio ameishiwa nguvu.
We, kuhusu hilo hapana. Nina stori zake nazisikia huko. Yuko vizuri bwana yule. Kiufupi, mume wangu ni malaya, nguvu zake anamalizia huko nje.
Shoga yangu, kuwa makini, hawa ndo wanaume. Kuna magonjwa.
Okay. Naweza kuwafahamu watu wale maarufu sana ambao wanafanya kazi na madamu wenu au wateja wanaokuja kuwanunua nyie
Yeah.
kwa majina au kwa picha?
Vyote.
Thank you.
List yao hii hapa. Scroll up.
Naitwa nani?
Fadia.
Anapatikana wapi?
Mbalizi.
Huyu?
Huyu ni Da.
Anapatikana wapi?
Oh. Ilomba.
Ukinipa full details nitashukuru sana, sababu mnawajua wanawachukua wanawapeleka wapi, wanaspendi wapi na nyinyi hivyo nahitaji kufahamu.
Anaitwa Mr. Benny.
Ben.
Yeah.
Mr. Ben. Anapatikana wapi?
Kwanza ni mteja mkubwa sana wa madam, na yeye huwa achukui mwanamke mmoja, huwa anaweza akachukua wanawake wawili, watatu na kuendelea.
Okay.
Sehemu yake kubwa ya starehe ni Kiula Motel iliyopo Soweto, Mama John.
Okay. Laila,
Yes.
umekuwa rafiki yangu na huu ni mwanzo wa kufahamiana mimi na wewe, lakini haya niliyoongea mimi na wewe unaweza ukayatunza.
Why not?
Thank you. Nitakupa milioni 1 sasa hivi
Wow. Thank you. Thank you so much.
kwa sababu wewe ni rafiki yangu mzuri.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Angalia pesa kwenye suruali.
Liz, mdogo wangu, mimi dada yako.
Bela.
Kama maisha magumu pale nyumbani, kwa nini msiniambie? Kuliko kumpeleka mdogo wako kwenda kujiuza ili mpate hela ya kutumia, bora mngeniambia.
Dada, unafahamu biashara yangu ya genge nimeridhika nayo, inanilisha mimi na mdogo wangu Prisha. Ni miezi miwili sasa namtafuta na sielewi yuko wapi dada. Kama unafahamu alipo, tafadhali naomba nisaidie, nionyeshe.
Liz, ni kweli ufahamu alipo mdogo wako?
Dada, sifahamu kabisa. Ni miezi miwili sasa toka nimeweza kumtafuta, sifahamu kabisa. Nakuwa kwenye shughuli zangu gengeni kule, najua yuko nyumbani. Ndio hivi unavyoniambia dada, naomba unisaidie, naomba.
Mimi nafahamu alipo. Yupo huko, nimemwona anajiuza. Kuna sehemu moja wanajiuza tena watoto wadogo wadogo. Na pafahamu ko, naweza nikakupeleka ila iwe siri yako.
Sawa dada, nashukuru, nitafurahi ukinisaidia, nashukuru sana, asante.
Usijali, nitakupeleka alipo. Tena ujitahidi ufanye juu chini tumtoe kule. Maana bado ni mdogo, naweza akapata magonjwa. Kwa utanipa ratiba zako lini utakuwa na muda nikupeleke tukamtoe.
Sawa dadangu, nashukuru. Mimi hata ukisema kesho niko tayari.
Ni wewe.
Nashukuru dadangu.
Kesho muda wote ule nitafute, mimi nitakupeleka.
Nashukuru dadangu, asante sana kwa taarifa dadangu, nashukuru. Mungu akubariki.
Haina shida.
Asante dada, Mungu akubariki.
Sawa. Sawa.
Asante.
Wifi, nimechoshwa na Fadga. Wifi, Fadga ni malaya. Fadga ni mchafu. Wifi, Fadga ni malaya. Unamjua malaya? Fadga ni malaya. Fadga ananunua mpaka wanawake huko nje wanaojiuza. Yaani ananitesa. Wifi, Fadga ni malaya. Unamjua malaya? Anakosa nini kwangu Fadga?
Aha, haya mazito kwa kweli. Yaani hicho ndio kichwa kama upo, yaani sura imekushuka kwa ajili ya Fadiga maji. Pole. Yaani wewe Fadiga mtoto wa mtu umekutana na meno 32 ndio anayekuendesha. Yaani kabisa amekazana anaongea mpaka mishipa ya shingo inakutoka kwa ajili ya Fadiga. Eh? Hivi wewe hivi? Hivi kwani wewe kutafuta mwanaume? Eh? Kwa ajili ya Fadiga tu ndio kama kuna lialia na Fadiga. Kwani wewe hapa ulipo kwanza hivi utongozwe?
Sijajua unamaanisha nini wifi.
Unajua unamaanisha nini eh? Nakuuliza wewe kwanza hapo ulipo una kasoro gani shoga? Hapo ulipo utongozwe. Wifi yangu wewe huna, yaani huna shida ya aina yoyote. Wifi yangu umetulia, huna mambo mengi mpendwa. Hapo ulipo unaweza kupata bwana wa aina yoyote, sample yoyote unayoitaka. Eh? Lakini umekazana Fadiga, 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 Fadiga. Wanaume wamejaa chungu mzima. Eh? Unashindwa kumletea bwana hata bwana hata mmoja huko na angalau uende utoke na wewe kutuliza angalau hata stress zako hizo.
Wifi, unamaanisha nini?
Oh, unataka kujua namaanisha nini? Sasa dawa ya moto ni moto. Upo hapo nyonyi?
Hata hapo pia wifi sijakuelewa. Mimi ninachojua dawa ya moto ni maji.
Unajua dawa ya moto ni maji eh? Sio ametoka na wanawake wengine huko nje, si ndio? Tena wengi. Na wewe toka kapate wanaume huko nje.
Ukiona vipi wifi yangu, labda unapata shida sana kwamba huwezi kwenda kutafuta, usijali, nitakutafutia tena sana na wewe. Amelikoroga kalikoroga na wewe, mnachanganya yote, mnaonywa pamoja.
Wifi, asante.
Naye huyu huu ni ushauri tu my dear, utachagua wewe usuke. Haya, mimi hayanihusu hayo mambo yako. Ovyo.
Hey, dada.
Ae, ae, nyuma ya kifo. Ae, ae.
Shemeji, utanisamehe kwa hiki nitakachokuambia. Kiukweli simuelewi mume wangu. Mume wangu amekuwa busy sana, mara yuko Dodoma, mara Shinyanga, lakini bado mimi sijajua kazi anayoifanya mume wangu. Kwa hiyo mbali ya wewe kuwa rafiki yake, lakini pia wewe ni bosi wake. Naomba uniambie chochote kuhusu mume wangu.
Shemeji,
Be.
kuna kitu timiziwe nyumbani?
Hapana.
Mahitaji yako hakutimizii?
Hapana.
Ada za watoto shuleni hazijalipwa?
Hapana.
Nikwambie kitu shemeji,
Ndiyo.
ukimchunguza chunguza sana bata huwezi kuila nyama yake. Tunaelewana?
Ndiyo, nakuelewa.
Kwa hiyo hichi kitu ambacho tumeongea hapa, na kusii usije ukamwambia mtu mwingine yoyote. Mimi ndo namjua mume wako na anafanya kazi gani. Kuna kazi halafu kuna kazi za wanaume. Tunaelewana? Nashukuru kwa kunielewa. Kuna kingine
Hapana.
Shem, agiza unachotaka, kula unachotaka, kunywa unachotaka, kisha wae nyumbani.
Nashukuru sana shemeji. Nashukuru sana.
Aha. Unajikuta sukari ya warembo mwenyewe.
Hivi tumesalimiana?
Salamu isaidie nini bwana kwa ujinga na uchafu wako unaofanya?
Umeanza tabia zako.
Eti tabia zako. Hivi wewe kwa nini unafanya ujinga kiasi hicho? Kwa nini unamsumbua mtoto watu kiasi hicho? Kiasi kwamba anakosa kula, anakosa kufanya vitu vyake vya msingi muda wote, yeye na chozi kukulilia wewe. Unajikuta nani haswa? Inafikia stage unaenda kutafuta wanawake, unanunua malaya wanaojiuza, wanaotumika na mwanaume wa aina yoyote ile. Kumhofu mtoto wa watu. Hivi nafikiri wewe yule binti alivyoamua kukaa na kutulia na kuanza kuishi na wewe, unamwona kama ndo amechoka sana, hakuna watu wengine ambao wanaweza kuwa wanamhitaji. Yule pale bado ni mdogo na binti ni mbichi. Kwanza yani hajakusogelea hata robo. Kwanza itakiwa mshukuru sana yule binti. Moja, amekusitiri, lakini unaenda kufanya ujinga ujinga wako huko, unataka kumletea magonjwa mtoto wa watu.
Sikiliza sister. Wewe ni mtetezi wa wanyonge.
No, utetezi wa wanyonge. Yule ni mwanamke mwenzangu, maumivu anayoyapitia yule hata mimi naweza nikayapitia sana wakati wowote ule. Yule binti usimwone kwa vile amekaa akaamua kutulia na wewe, labda wewe ndo kando unajiona labda wewe ndo nani vile.
Afu wewe na kufarafaja kwako huko unanifahamu. Nitakucharaza vibao.
Utamcharaza nani vibao? Kwanza hapa ulipo tunakustiri tu.
Mimi mwenyewe tu kwa jeshi la mtu mmoja nina uwezo wa kukutikita.
Mnamstiri nani?
Nikakukanyaga kanyaga wewe.
Mnamstiri nani?
Tutakufungia ndani, tutakuja kukukanyaga, tutakutikita wewe.
Muje munitikiti.
Tutaichakaza hiyo sura yako.
Mje mnichakaze.
Watawa wanawake wako mtapoteana.
Ndugu, nakwambia saizi unaisha. Sikutaki, sikupendi. Hujajua tu. Leo ndio umeabananga.
Anayekupenda wewe?
Jua hilo.
Ila tutakukanyaga maana tunakumudu.
Utajua. Toka hapa.
Nitakubadilisha hiyo sura yako, Atakuwa anakukimbia.
Ondoka hapa.
Baada ya kukimbilia atakimbie.
Sister, naomba utoke, nitakutemea mate usoni mimi bwana, unanikera bwana. Ondoka hapa. Unaingilia mambo haya, magonjwa saizi nyinyi ndio mna mawenge, hayapo magonjwa siku hizi.
Eti magonjwa mna mawenge. Sasa naye ngoja akayatafute naye ayalete ili myachanganye yote kwa pamoja.
Hayapo.
Tumwache huyu basi na yeye.
Ndio magonjwa hayapo, mawenge yenu tu. Hayapo, niamini mimi sister.
Aha. Ila una haya wewe bwana.
Hebu nipishe bwana.
No.
Unanikera, nitakutemea mimate mimi. Unanijua wewe. Hebu toka bwana.
Ndio, kutoka nitatoka, ila nitarudi tena na tena mahali hapa upo mpaka akili yako ikukae sawa.
Peleka huko. Peleka huko na mgauni wako.
Tutakunyosha mwaka huu nyao wewe.
Peleka huko. Kaolewe huko.
Nyuma ya kifo. Nyuma ya kifo. Nyuma ya kifo. Nyuma ya kifo. Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Mama, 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 na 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 na. Ae, ae, nyuma ya kifo. Ae, ae, nyuma, nyuma ya kifo. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ae, ae. Ae, ae. Nyuma ya kifo. Ae, ae. Ae, ae. Nyuma ya kifo. Ya kifo. Ya kifo.
Hey! Hey, I'm a good man. Please, naomba dakika moja. Moja dakika niongee na wewe.
Kwani wewe nani?
Moja dakika. Please.
Shida gani?
Me and you. Just a minute.
Yeah. Okay. Babies. Dakika moja. Naomba mnipe nafasi.
Shetani amefunga wengi
Wow, so amazing.
Nyuma ya kifo kuna nini?
Mashallah.
Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Mama, mama, mama. Na, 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 na.
Good boy. Thank you.
Karibu.
Naitwa Medson. Kwanza nisamehe kwa kuingilia katika starehe zako. Nina shida moja ambayo naamini kabisa kwamba wewe ni mtu sahihi kunisaidia kwa sababu ipo ndani ya uwezo wako.
Shida gani?
Leo tulikuwa tunafahamiana. Kama utojali, naomba nipate namba yako, then nitakucheki.
Jamani, naona mambo yameshaharibika hapa. Mimi naondoka zangu.
Twende wote. Uende wapi? Si umesikia mambo yao? Wametupa dakika moja.
Thank you.
Usijali.
Nitakutafuta. But this is man to man talk.
Okay. Nimekuelewa.
Enjoy your time.
Thank you.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh, oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Mama, mama, mama. Na, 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 na. Ae, ae. Nyuma ya kifo. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ae, ae. Ae, ae.
That is. Let's enjoy.